Na mimi pia nataka nitoe pole sana kwa niaba ya yangu mimi na familia yangu na watu wote wa mkoa wa Mara na Tarime na Tanzania nzima. Tunatoa pole sana kwa kweli kwa watu waliofikwa na matatizo haya makubwa. Kwa kweli nimeumia sana. Kuna mama nimeona ameacha watoto wawili wanne, yani ni simanzi na ni mambo mazito na makubwa na magumu sana. Najaribu kujiweka kwenye viatu vya hizo familia ambazo mtu ameondoka. Nafikiri yule mama anawaambia watoto ngoja niende, na akaona aende kwa usafiri wa haraka, labda anaenda kufanya kitu fulani, nitarudi kesho au kesho kutwa. Watoto wake hawatamuona tena. Na Captain Rubaga amejitahidi sana kwa kweli, amefanya kazi nzuri.
Sana sana.
Alistahili kabisa kwa kweli, kwa jinsi ambavyo alijitahidi kuokoa maisha ya watu, na yeye alistahili aokolewe. Nataka niwashukuru sana watu wa Tanzania waliojitokeza kwa haraka kuweza kujaribu kuokoa maisha ya Watanzania wenzao. Wameonyesha moyo wa upendo kabisa kwamba leo ndege imedondoka mita 100, mita 100 mjini, katikati ya mji kutoka airport, mita 100. Hebu fikiria Maria, hiyo ndege ingedondoka kilomita 1, ingedondoka kilomita 2, ingedondoka hata kilomita 5 ndani ya ziwa,
Ah, okay, umerudi. Haya, endelea. Ndio, endelea, endelea.
ingedondoka, tungepoteza watu wote waliokuwa kwenye ile ndege. Lakini Watanzania kwa upendo, watu wanaolipa kodi kwa hustling ya kuenda kuvua samaki kwa mitumbwi ya kawaida isiyo na vifaa vya kisasa, mitumbwi isiyo hata na air na zile nani za kufloat jacket, zile life jackets, wameweza kwenda kwa kasia wakafika pale kabla ya faiba za jeshi la polisi hazijafika, kabla ya mitumbwi ya I mean, boti za kisasa za serikali, iwe za jeshi, iwe za nani, iwe za zimamoto, iwe za uokoaji, hazijafika, watu wakawa wameshatoa watu ndani. Kama umemsikiliza yule bwana jana ambaye video yake ilisambaa ya mwanzo, anasema walipokuwa wanatoka mle walifika sehemu wakawa wanaogopa tena kwamba wataingia kwenye mitumbwi ile ya makasia watazama. Kijana mdogo yule amekuwa na ujasiri wa kuweza kujitokeza na kuokoa maisha ya Watanzania wenzake. Kwa kweli mimi nawapongeza sana hao watu, lakini Maria,
Ndio.
nimesema mara nyingi sana na nitaomba samahani. Kuna watu wajinga sana, wajinga sana ambao wanafikiri Watanzania wote wanastahili kuwa wajinga kama wao. Hili jambo la aibu lililofanyika limesababisha kupoteza kwa maisha ya watu. Hata angepotea mtu mmoja leo, ilitakiwa serikali nzima iwe imeresign. Waziri mkuu hakupaswa kwenda pale, alipaswa awe ametangaza kwamba ameresign kwa uzembe wa kiwango hicho. Yule si waziri nani, yule si Mbarawa anakwenda kuhutubia watu, yule si Bashungwa, walipaswa wamejiuzuru leo. Na mimi nimeshangaa kabisa Watanzania hata wanaenda kusikiliza wale watu. Kwa maoni yangu, these people wanahitaji kuzomewa na kuaibishwa, na ndiyo maana wanapoona watu wanaoelewa watakaowaeleza Watanzania ukweli, wanasema hili swala lisigeuzwe siasa. Ujinga kabisa! Siasa gani inafanywa hapa? Sisi tunasema hii nchi hawa watu wanatumia bilioni 556 kununua magari ya kutembelea kila siku, kila mwaka I mean.
550 billion shillings, nusu trilioni wanatumia kununua VX kwa bajeti yao ya kila mwaka. Alafu hao watu hawana magari ya kuokoa watu. Hawa watu ambao ukiwaambia Twaha Mwaipaya anafanya mkutano wa hadhara kijiji si cha wapi huko katikati huko Bukoba, watatumia nusu saa kufika hapo kumtawanya na mabomu ya machozi na virungu na nini.
Nika, unasema wakisikia Twaha anafanya mkutano.
Leo hawawezi kujitokeza katikati huko porini, watakuja huko na watakodi hata helikopta waje huko kwa nusu saa waje kupiga mabomu hapo.
Kweli kweli, lakini
Hao watu wanaonunua magari ya deraya ya washawasha na mabomu kila siku wanapiga vifua, jitokezeni, tutawaua, tutawaumiza. Tunaenda kufanya mikutano ambayo ni ya kisheria kuwapa Watanzania civic education. Leo hawawezi kununua vifaa vya kuokoa Watanzania. Ina maana hao watu hawajawahi kuanticipate kwamba kuna siku ajali inaweza ikajitokeza karibu na ziwa pale, alafu wanataka sisi ambao tunaweza kuambia Watanzania, wanaanza kuleta kuambia watu eti siasa. Siasa iko wapi hapa? Kusema kwamba mmesababisha maafa kwa uzembe, hiyo ni siasa? Wanataka eti kwamba watu waanze kusema Bwana ametoa, Bwana ametoa, hii ni ajali, ajali haina kinga. Hizi kauli za uzembe, kauli za kupalilia uzembe. Maria, nimesema hapa mara nyingi sana kwamba nchi kama Singapore ilipotaka kuendelea walijali meritocracy kwenye nani.
ndio.
Amezungumza hapo huyo bwana wa kwanza, anasema usikute hata watu waliopewa kazi ya kuwa nani kufanya hizo kazi za kuzamia hawajui hata kuzamia, wamechukuliwa kwa patronage na kufahamiana. Ile helikopta, ile chopa ambayo ametumia waziri mkuu ya Airbus, sio kama nasikika Maria,
Unasikika, unasikika, unazungumzia chopa ya Airbus, ndio,
aliyotumia waziri mkuu kwenda pale Kagera eti kuangalia watu wameshakufa, watu wamepata ajali saa 2. Hebu fikiria Maria, saa 2 wavuvi wameanza kuvuta ndege kwa kamba kama wanavuta kokoro ziwani, mpaka karibia saa 10 wanakuja kutoa ndege ile mle ndani. Ile chopa ina uwezo wa kufanya lifting ya tani 4.7 ambayo ni kilo 4,700 na kitu, karibia tani 5. Ina maana hata kama umeona kuna ndege ilidondoka huko Marekani kwenye mto,
ndio,
nimeona sijui ni wewe umeposti au ni nani, baadaye nikaingia kusoma, ile ndege ilikuwa na watu 125, hakufa mtu hata mmoja.
ndio.
Maria,
Yes,
sorry kidogo nisimkatishe Heche, watu wanapenda kuzani labda watu wanadanganya. Hiyo ndege na hiyo helikopta anaosema Heche, watu wanaweza wakaangalia kwenye mtandao, inaitwa H225 Super Cougar. Kwa hiyo Heche yuko sahihi, lakini kama watu wanataka kuona wenyewe inaitwa H225M Super Cougar. Watu wasome waone, Heche yuko sahihi. Aendelee tu.
Asante sana Thabit. Hizi ni helikopta ambazo ni kwa ajili ya rescue na search, kwa ajili ya uokozi na kwa ajili ya kutafuta labda watu wameenda labda vitani au wako wapi, wamepata matatizo au hawajulikani walipo, au meli imezama katikati ya ziwa huko, au ndege imepata ajali. Ni helikopta ambazo zina spidi ya hali ya juu sana, zinafanya kazi ya search na rescue, ina uwezo wa kulifti tani 5. Na kuna mtu nimemsikia mtaalamu anasema, na ningeomba sana Maria, watu wataalam kabisa wapandishwe hapa, kama kuna mtu anajua haya mambo akutumie inbox umpandishe hapa, kwamba kitu kikiwa kwenye maji, kitu cha tani 2 kinaweza kuwa kitu cha tani kinakuwa na uwepesi, kwa hiyo kinaweza kuliftiwa na kitu rahisi sana.
ndio.
Ina maana hizi chopa kama zingepelekwa pale zingeweza kufungwa pale zikalifti ile ndege kuokoa maisha ya watu.
Hebu fikiria hilo jambo kwamba ni mita 100. Na nawashukuru sana watu wa ubalozi wa Marekani. Kama umeona statement yao, ni watu wa diplomasia, lakini angalia walivyoandika. Wamepongeza wananchi kwa wao kujitoa na wavuvi kwenda kuokoa watu. Leo hawa watu wamebaki uchi, walipaswa watoke serikalini leo, walipaswa resign wote, alafu wanakuja kuambia watu mambo ya kitoto hapa kwamba eti siasa isifanyike.
Sawa sawa.
Huyu mtu mjinga kabisa Chalamila huyu alipaswa kwanza awe wa kwanza kuresign kama mkuu wa mkoa. Ndio maana tunasema lazima tuchague viongozi wa kuchaguliwa, sio mtu unateuliwa tu kutoka huko, huna uchungu hata na watu, unakuja kuwekwa hapa eti mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa wa nini sasa, kama huwezi kuagiza watu wakaokolewa? Hawa ni watu tu wanaoweza kuagiza watu wanaofanya siasa, kuelimisha watu wakapigwa na mabomu. Shame on them. Wanapaswa kuona aibu ya hali ya juu sana. Na haya mambo Watanzania, nataka niwaambie, kama hatutachukua hatua, tuna choice mbili: tujiorganize, tukatae huu upuzi kwa nguvu, hata kama baadhi yetu tutaondoka tukiwa katika kukataa huu upuzi, na tuondoke, na wengine watakuja watasimama mbele yetu, au tukae kimya, tufe kimya kimya kwa udikteta. Mlima Kilimanjaro unaungua, umeungua karibia wiki mbili nzima. Ule mlima Maria ni maisha ya watu. Kuna watu wana makampuni ya utalii wanaishi pale, kuna wakulima wanaouza vyakula kwenye mahoteli wanaishi kwa sababu ya ule mlima. Umeungua 2 weeks. Unasikia rais yuko China, si wapi, wanarusha ndege pale ya kufanya nani, hawana hata chopa ya kwenda kuzima moto pale. Watu wanakata matawi, wanatumia matawi kuzima moto. Karne hii tuliyomo, miaka 61 baada ya uhuru, ni majanga mangapi yametokea mpaka tuje tujifunze? Ikitokea moto kwenye nyumba, watu wanakufa. Wanakuja wanawaambia watu kwamba tu nani, tumuombe Mungu. Mungu anasema tujisaidie na yeye atatusaidia. Watu hawana maji, wanajitokeza wanasema haya ni jambo ambalo haliwezekani, tumuombe Mungu. Nimemsikia na Mufti anasema eti tumetenda dhambi sana ndio maana mvua hazinyeshi. Nikatamani nimuulize Mufti, watu wanaokaa Saudi Arabia, watu wanaokaa Dubai, watu wanaokaa Misri, watu wanaokaa Botswana hapo kwenye jangwa la Kalahari, ina maana sasa hapo ndio patakuwa makao makuu ya dhambi au maana yake nini? Kwa sababu pale mvua inanyesha mara moja tu au mara mbili kwa mwaka mzima. If that is the case, wanatumia kauli hizi kupotosha watu. Mlima Inyara pale Mbeya, Maria, sijui kama nasikika,
Unasikika vizuri tu, endelea.
watu wanapata ajali kila siku pale, kwa sababu ile barabara ni finyu na kuna mteremko mkali. Ni kupanua ile barabara, miundombinu ya hivi inajengwa kabisa duniani kwa sasa. Sayansi imeenda mbele sana, teknolojia imeenda mbele sana. Kuwe na foleni pale, watu wasife. Wanachukuliwa viongozi wa dini kwenda kupotosha watu. Maana yake ni nini? Maana yake viongozi wa serikali wanapaswa kuambia, yani wanapeleka message kwa umma kwamba hicho ni kitu cha kawaida, hatuna namna ya kukifanya. Uzembe wanatumia lugha kwamba Mungu, oh, tuombe Mungu. Oh, ni kweli lazima tuombe Mungu. Hili ni taifa la Mungu, hili ni taifa la wacha Mungu, lakini Mungu ametuweka hapa, ametupa mali nyingi na ametupa uwezo, ametupa watu wazuri, ametupa lugha moja inayotuunganisha, lakini hatuna viongozi. Tuna tatizo kwenye leadership ya nchi hii. Lazima Watanzania wachukizwe na haya mambo. Tutaperish, tutafia humu, tutakufa kama mzoga. Tunaona hivi, ni either tuamue kujitetea au tufe kama mizoga. Mimi siko tayari kufa kama mzoga. Siko tayari kuona watoto wangu wanaishi maisha ya ajabu kama haya tunayoishi sisi. Ndio maana sisi wengine tunajitolea kutetea nchi. Inawezekanaje Maria, karne ya sasa watu wanakufa mita 100?
Katika hali ya kawaida wote tunaopanda ndege tunajua, ina maana pilot aliwasiliana muda mrefu tu na hao watu kama kulikuwa na hitilafu, walipaswa kuwa wamejiandaa. Hili jambo halijajitokeza ghafla tu. Hata kama limejitokeza ghafla, watu wanakuambia 40 minutes, 30 minutes wangeweza kuokoa wale watu. 40 minutes, hata 1 hour wangeweza kuokoa watu wengi zaidi. Hata kama wangekufa watu, lakini wasingekuwa wengi kiasi hicho. Nini ambacho kimesababisha ya mambo? Kwa nini mpaka sasa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, si nani, waziri wa mambo ya ndani, waziri wa mawaziri, waziri mkuu, kwa nini mpaka sasa wako kwenye viti vyao, wanaendeshwa na gari ya serikali kwa kodi zetu, na hao walipa kodi wanakufa, wanaangalia, hawezi hata kuwatetea. Kwa nini tunalipa kodi? Tunawalipa kodi hao watu sio wakanunue magari, tunawalipa kodi ili watengeneze organization ya mambo kama haya yanapojitokea, wa rescue watu. Alafu wanaanza kututolea kauli za ajabu eti tusifanye siasa. Siasa gani tunafanya hapo? Watu wamekufa kwa uzembe. Wanataka tuwaambie kwamba watu wamekufa kawaida ndio waone hatufanyi siasa? Hatuwezi kubali hali ya kizembe kama hii iendelee. Maria, hali ikiendelea, watu watakuwa wanakufa mahospitali, mioto itachoma watu kila siku. Nini wanachomudu hao watu? Mimi kila siku nauliza hapa, miaka 61 baada ya uhuru, ni kitu gani wameweza? Kimoja tu, ni barabara, ni maji. Wanawaambia watu leo eti maji hayapo, wanawaambia eti kuna nini, kuna ukame. Hapa Mwanza watu hawana maji. Rorya pale kwenu Maria, watu hawana maji. Shirati pale ziwani pale hawana maji. Sasa hapo napo ziwa Victoria limekauka,
Ndio. Hamna.
maji watu hawana. Nini ambacho CCM imemudu? Tunaimba matundu ya choo karne ya sasa, watu wanafikiria kutengeneza kwenda kuishi mwezini, wao wanahangaika na maji, matundu ya choo. 60 years after independence, 62 actually. Nini ambacho wamesha mudu kwamba hiki tumemudu? Ni barabara, ni maji, ni nini? Kila kitu ni matatizo. Maria, kwa maoni yangu hili jambo ni jambo baya na lazima tulipigie kelele. Lazima we have to call a spade a spade and not a big spoon. Watu wetu wamekufa kwa sababu ya uzembe na kutokuwa tayari kurescue watu na kutokuwa tayari kuheshimu walipa kodi wa nchi hii. Tungekuwa tunaheshimu walipa kodi wa nchi hii, serikali ingekuwa inaheshimu walipa kodi wa nchi hii, ingeweza kujitahidi kuokoa wale watu. Hata basi tungeona jitihada kwamba kuna jitihada, lakini watu wetu wameshindwa, tungesema warau kulikuwa na jitihada. Hawa wanaosema tunafanya siasa watuambie ni jitihada gani wamefanya wao. Bila wavuvi wa kawaida, watu wa Bukoba, watu wote wangeperish ndani mita 100 tu kutoka pale. Hebu fikiria Maria, jaribu kujiweka kwenye mazingira hayo, huko kwenye ndege, maji yanakuja, unaona kifo kabisa hivi, huna cha kujisaidia. Hebu fikiria hao watu wetu wamekufa wakiwa na hali gani ndani ya ndege.
Kabisa, inatisha sana.
Inatisha, inatisha, unakufa unaona, na mita 100 tu kutoka nani, uwanja wa mpira tu kutoka, yani urefu wa uwanja wa mpira kutoka airport. Airport zetu haziwezi kurescue watu jamani, mita 100. Hili jambo linatisha Maria, hili ni jambo la kutisha kweli kweli, na tutahitaji majibu ya ndani sana. Haya mambo hayakubaliki. Kila linalojitokeza, these people hawawezi kumudu kitu chochote. Hakuna umeme, hakuna maji, hakuna elimu, hakuna ajira, hakuna barabara, kila kitu ni tatizo. Wana uwezo hawa watu wa kununua magari ya mabilioni, wana uwezo wa kununua mitambo ya TCRA ili waje kutusikiliza hapa, washushe space, watu wasiongee kwenye space, watafute mtu anayeandika kwenye Twitter, wamtafute huko vijijini, wakamkamate, wamtese.
Ndio.
Wana uwezo wa kununua magari ya deraya na magari ya washawasha na kununua virungu na mabomu ili wakisikia mkutano wa Chadema wakapige mabomu. Shame! Maria, nimeumizwa sana na haya mambo, na naomba Watanzania waelewe, hatutaki favor ya Rais Samia, tunataka awajibike kama rais wa nchi. Hatutaki favor ya mtu yoyote, hatulilii favor hapa wala hatulalamiki.
Tunataka kama unaongoza nchi yetu uwajibike kwa nchi yetu. Kama uwezi, pisha watu wengine wanaoweza wakae madarakani. Maria, nitashangaa sana Watanzania wakilichukulia hili jambo kwa udogo. Watu wetu wanalia everywhere, watu wananyang'anywa ardhi. Hawa watu hawawezi kupanga hata mipango miji, hawawezi kupanga ardhi kubwa. Tuna ardhi yenye ukubwa wa kilomita za mraba 950,000. Tuna watu milioni 60 kama kweli sensa yao ni ya kweli. Watu wana kazi, lakini kanchi kadogo kama Kenya kana watu kama sisi, wana migogoro michache ya ardhi kuliko sisi. Hujasikia Kenya pale watu wanahamishwa. Ukienda nchi kama Singapore ina square kilomita 600. Jimbo la Tarime ni kubwa kuliko Singapore, ina watu zaidi ya milioni 6. Husikii watu wanakanyagana kuhusu ardhi. These people are failures kwenye kila kitu, kwenye kila idara, ni uozo mtupu. Leo tuko katikati ya bunge, watu wanajadili ni wizi, ni wizi, ni wizi. CAG ripoti nzima ni wizi. Huyu amechukua bilioni 300, msikie Mpina anasema mwingine amechukua bilioni 300, huyu anasema sijui nani amechukua milioni 200 akaingiza kwenye akaunti za watendaji wa vijiji. Baada ya nusu saa hizo hela zikarudi kwenye akaunti yake, akachukua sijui milioni 90 akamuhonga mkuu wa wilaya. Ni wizi mtupu. Alafu hatuna kifaa hata cha milioni 10 cha kusaidia kuokoa watu. Watu wetu wameenda kuvuta ndege kwa kamba za katani za kuvutia makokoro. Nimeumia sana Maria, naumia sana. Nikiendelea kuongea naweza nikatoa kauli kali, watu wakasema nimetukana.
Pole.
Naomba niishie hapo, lakini nimeumia sana sana.
Pole sana kaka. Pole kaka, tumeumia wengi sana. Pole sana, pole. Haya, naomba sasa tuendelee kupata, lakini Heche kama baadaye utapoa, tutafurahi kukusikia bado. Naomba tuendelee sasa, tupate mchangamsha mada mwingine. Abdul Karim, acha kuwasha mic ndugu yangu, basi subiri kidogo. Naomba nikukaribishe Thabit, utuchangamshe kidogo. Karibu sana Thabit.
Hello Maria, nanipata I hope.
Yeah. Sasa hivi tena unasikika vizuri tu, karibu.
Alafu samahani kidogo Thabit, hebu angalia
Yes.
Niko nasikia.
hawa watu wasivyo na aibu.
Mhm.
Leo walikuwa na kongamano eti la kumpongeza rais. Watu tuko katikati ya majonzi, Watanzania wamekufa kwa uzembe wao. Hawa watu wanatuona kama mizoga tu, hawana heshima na Watanzania. Hawa watu bunge liko bungeni, hujasikia hata mjadala wa kujadili. Maria, kuna kifungu cha bunge ambacho mbunge anasimama kutaka watu wajadili jambo la dharura, jambo halisi la dharura na ambalo ni halisi. Nimeona baadhi ya wajinga wengine walikuwa wanaonyeshana viatu bungeni, amevua kiatu anamuonesha, nafikiri alikuwa anamwambia mwenzake kwamba kiatu changu ni kizuri, anamuonesha labda brand. Tulia Ackson huyu aliyebebwa kupewa spika hawezi kusimamisha bunge lijadili jambo halisi na dharura hili kwa Watanzania kufa. Watu 19 walipa kodi wamekufa, mali zimeharibika, watoto wamebaki wajane, wakina mama, watoto wamebaki yatima, wakina mama wamebaki wajane. Maria, alafu these people wako bungeni, hawawezi hata kusimamisha bunge wajadili jambo kama hili. These people are evil. Hawa ni watu wa aina gani wanaongoza nchi hii? Mi nashangaa, nasikitika, hata Watanzania hawa sijui wakoje hao. These are evil people wako madarakani, wataua kila mtu na hawana aibu.